Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi chetu pendwa cha mwanamke na uzao wake. Ni mimi tena mke wa Kuhani Alistair, naitwa Dr. Annie Allister. Nikukaribishe popote pale ulipo na tukaribishe Roho Mtakatifu atusaidie. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kupitia uweza na mamlaka uliotupa katika jina la Yesu, ninaomba katika jina la Yesu pokea heshima, sifa, shukrani na uweza katika mamlaka yako. Hapo kwenye kiti chako cha enzi, Mungu, ninaomba kupitia jina hili tukufu la Yesu Kristo, msaada wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atusaidie. Wasikiaji wanahitaji kusikia na kuona kutoka kwako, na mimi pia nahitaji kusikia na kuona kutoka kwako, ili pia ninene sawa sawa katika jina la Yesu, neno lenye kufaa na kumponya yeye anayesikia, kwa jina la Yesu, litakaloenda kuvuta na kutupa hatua mpya, kwa kuwa wewe ni mpya kila siku. Ninalibariki jina lako na ninaanza kwa kunyunyiza damu ya Yesu Kristo kwa kila jicho, kwa kila sikio, kwa kila nia, nafsi, akili, ufahamu, vyote kwa damu ya Yesu vikafunguliwe kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Basi wakati huu tena tunacho kipindi chetu hiki na ni mimi tena naitwa Dr. Annie Allister. Tukiwa tunajifunza kwa habari ya mwanamke, tutaenda kuangalia kwa habari ya nchi ya kusafiri kwako, nchi ya kusafiri, nchi ya kusafiri, kwamba sote tuwasafiri. Kuna mahali nimeumbwa, yani kuna mahali pia nimezaliwa, kuna mahali nimepita au ninapita, na kuna mahali nimekusudiwa kufika, kuna mahali nimewekewa au nimeandaliwa kuondoka kwenye sayari dunia hii kurudi kwa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo mimi ni msafiri, wewe pia ni msafiri, sote tuwasafiri. Na kama mwanamke lazima nijue vile ninavyosafiri, safari yangu, natembeaje, nikoje, iko sawa, yani kwamba nikitembea hatua moja mbili narudi nyuma, natembea sawa sawa. Neno letu litakalotuongoza ni Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23. Inasemaje? Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwa maana ninyi ni wasafiri wangu, ninyi ni wageni pia, na nchi ni ya kwangu. Kwa hiyo nikiwa mgeni wa Mungu mwenyewe, ni msafiri, nchi ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nchi haitauzwa kabisa kabisa. Nchi ikoje mpaka inauzwa? Nchi inauzwa kupitia uovu, dhambi, makosa, najisi, machukizo tunaofanya kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo toka kwenye bustani ya Edeni tunaona kwamba dhambi ilipofanyika mara ya kwanza kabisa kwa uasi, Adamu na Hawa waliambiwa ardhi imelaaniwa. Na kama imelaaniwa, ina maana kwamba mlaaniwa anakuja hapo anamiliki. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa mahali ambapo ni laana. Hawezi kutamalaki mahali ambapo ni laana. Hawezi kuwa na watu ambao tayari wako kwenye laana. Kwa hiyo mahali hapo ina maana moja kwa moja anakuwa anamiliki mlaaniwa aliolaaniwa toka kwenye bustani ya Edeni, akaambiwa kuanzia leo umelaaniwa. Kwa hiyo kama nchi imelaaniwa, mlaaniwa tayari anakuwa amekabidhiwa au ameshapewa nafasi ya kumiliki mahali hapo. Kwa hiyo huko ndiko kuuzwa. Hiyo ndiyo biashara tunakuwa tumefanya wana wa Mungu au mwanamke au kanisa. Kwa hiyo nchi haitauzwa kabisa kabisa. Kwa hiyo nikiwa nimekosea, nikiwa nimefanya uovu, ile nchi tayari nimempa ibilisi, sasa huko ni kuuza kabisa. Lakini anasema sio kabisa kabisa, it means kwamba sitaiacha moja kwa moja kwenye mamlaka ya shetani. Haleluya. Sitaacha moja kwa moja kwenye mamlaka ya miungu mingine. Sitaiachilia moja kwa moja kwenye mamlaka ya mizimu. Sitaiachilia moja kwa moja kwenye madhabahu zingine za dunia hii. Lakini nihakikishe kwamba niliharibu, nikaiacha mamlaka ya shetani ikachukua nafasi. Then sasa hivi ninapotambua kwamba ninasafiri, hapo nilipoharibu, hapo nilipoacha mamlaka ya shetani ikachukua nafasi, lazima nipatakase, nipakomboe na nirudishe tena mikononi mwa yeye ambaye nchi ni ya kwake. Lazima nimrudishie. Haleluya, haleluya. Shida nyingi tunazozipata leo ni kwa sababu ya baba zetu waliotutangulia tayari walishaiuza. Kwa hiyo tunaingia mahali ambapo tunakuza tayari adui alishauziwa, anamiliki, anatamalaki, kila kitu ni cha kwake. Kwa hiyo ninapoingia kukaa hapo, ninapoingia kuzaliwa hapo, nazaliwa mahali ambapo tayari shetani yupo hapo anatawala, majini yake yanatawala, mizimu inatawala, wachawi wanatawala, na shetani na Majoka yanatawala. Kwa hiyo ndio maana hiyo sababu yote ya kutufanya tuchelewe kufika mahali ambapo tunatakiwa kuwa baraka. Haleluya. Haleluya. Anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Tu wageni. Sisi tunasafiri kwenye hii sayari dunia. Kuna mahali niliumbwa, kuna mahali nilizaliwa. Sikia, mtu mwingine anaweza kawa leo yuko hapa, ujauzito unaopatia hapa, au mimba imetungiwa hapa, lakini sio kwamba lazima nizalie hapa au nizaliwe hapa. Pale ninapotungiwa mimba ndo hapo ninapoumbwa, na pale ambapo nitaenda kuzalia au ninapozaliwa pale ndipo sehemu nyingine. Ninaenda wapi tena? Nimekusudiwa kufika wapi? Nilisoma wapi? Nilifanyia kazi wapi? Kila mahali ambapo nipo, hiyo ni safari kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hiyo nchi yote inaitwa kama safari. Lakini pia yale mabadiliko ya ukuaji, mabadiliko ya uumbaji, mabadiliko ya hatua kwa hatua, kutoka umri wa utoto kwenda kwenye umri wa ujana, kutoka umri wa ujana kwenda umri wa utu uzima, kutoka hapo kwenda wa uzee na hatimaye kuondoka. Hiyo yote ni safari, na hiyo yote ninakuwa wapi, nikifanya nini? Na kama nimefanya kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, it means kwamba tayari nimeacha ile ardhi mahali pale, ina rekodi ya kwamba, mfano mimi ni Anne, kwamba Anne ametuuzia, mapepo yakiwepo pale, mashetani yakiwepo pale, na Mungu akitaka kufanya mapenzi yake mahali pale, ataambiwa hapana, tumekabidhiwa na huyu mtu anaitwa Dr. Annie Allister. Kwa hiyo Mungu anazungumzia usiuze sasa moja kwa moja. Usije ukaondoka kwenye dunia hii wakati umeacha ardhi ile imeuzwa. Ina maana kwamba wewe mwenyewe pia ndio utakuwa umejiuza. Haleluya, haleluya. Sote ni wasafiri, na kama tunasafiri na tukijua kabisa kwamba Yesu Kristo tayari yuko mlangoni, muda wote naingia, lazima kukagua ardhi niliyokuwa nimepita. Nimefanya uzinzi wapi? Nilienda kwa waganga wapi? Nilienda nikafanya ibada na sanamu wapi? Nilienda nikatoa kafara wapi? Nilifanya nini wapi? Ile ardhi bado ni najisi. Haleluya. Tutapita baadhi ya maandiko, tutaangalia, alafu kila mmoja atajikagua. Ulikuwa wapi? Uliingia kwenye ndoa ya mtu? Uliingia wapi? Ulibaka mtu? Ulifanya nini? Ulifanya ushoga? Ulifanya nini? Uliiba cha nani? Hapo ardhi ile ina kumbukumbu zako zote. Hii ardhi ina rekodi ya miaka kwa miaka. Tutapita baadhi ya maandiko, tutaona. Tutaanza na ile Mwanzo 12 ambapo anazungumzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Mfumo huu ndio mfumo wa kila mtu. Huyu ni Abraham, alizaliwa katika hii nchi, na akiwa hapa Mungu anamwambia nataka utoke kwenye jamaa zako, kwa baba zako, kwenye nchi yako, utaenda mahali ambapo ninataka hapo uwe baraka, jina lako liwe kubwa, na kwamba ufanyike baraka kwa wengine pia. Haleluya. Na mfumo huo ndio tulionao, kila mmoja yuko kwenye huo mfumo, hakuna mabadiliko. Kila mmoja yuko hapo kwamba umeumbwa au umezaliwa mahali fulani, unaenda mahali fulani na utaishia mahali fulani. Kila mahali ambapo Mungu amekuumba, kuna mahali anataka ufike, kuna mahali amekukusudia, kuna mahali pa nchi yako, mahali pa baraka yako, mahali ambapo jina lako linakuwa kubwa, mahali ambapo wewe unakuwa jina limekuzwa, mahali ambapo wewe unakuwa baraka. Yamkini sasa hivi uko hapa, lakini Mungu kumbe alitaka uwe wapi? Nchi fulani, kwenye ardhi fulani, kwenye miliki fulani, jina lako likiwa linajulikana mahali pote. Lakini kwa sababu ya haya tulioona huku kwamba ile ardhi uliozaliwa tayari kwanza ilishauzwa, ile ardhi ilishakuwa na mizimu ya kutosha, majini ya kutosha, majoka ya kutosha, na viapo vya kutosha, maagano ya kutosha yamepatana, yamefanyika, na madhabahu hizo zina mamlaka na uwezo wa kuhakikisha kwamba hautaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kazi ya shetani ni kuopoza, kupinga kile cha Mungu, kuzuia kusudi la Mungu, kukukwamisha, kukuvuta nyuma, kukurudisha, kusema no, hautaenda hivi, hautayafanya hayo, hautayatimiza, hautafika huko. Haleluya. Kwa hiyo lakini kusudi la Mungu ni kwamba kuhakikisha kwamba kile na yale ambayo ametuumbia tunayatimiliza.
Haleluya. Sasa kwa kuuza ardhi zetu ndizo zinazozuia tusifike kwenye nchi ya milki yetu, mahali pa baraka, mahali ambapo jina letu linakuwa baraka, mahali ambapo tunakuwa tumefanikiwa, mahali ambapo wao wanaotubariki wanabarikiwa, mahali ambapo watu wanaotulaani wanalaaniwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka tuliangalie hilo na kila mmoja ajikague na kutembea kwa habari ya ardhi yako, ili kwamba kuondoa hivi ambavyo vilishafanyika, ili kuingia kwenye ahadi na baraka, ili kuweza kumiliki. Kwa sababu kadiri unavyokuwa umenajisi, ina maana kwamba unaipa mamlaka ya shetani kuwa na nguvu juu ya ardhi yako yote. Na kama shetani ana nguvu juu ya ardhi yako yote, huna mahali unapomiliki, kwa sababu sisi tunamiliki na Kristo, tunatawala na Kristo. Na kama Yesu wetu hatujampa mahali pa kumiliki, na maana sisi wenyewe ndio tumejibania, hatuna mahali pa kumiliki, hatuna kipande cha kumiliki. Kwa hiyo kipande kigani kidogo au kikubwa ambacho tayari mimi nimekitakasa, kukikomboa na kuwa cha mali ya Kristo, zeni nafasi hiyo hiyo katika udogo huo au katika ukubwa huo, mimi ndio nayemiliki na Kristo. Mimi ndiye nayetawala na Kristo. Mimi ndiye nayekuwa mkubwa pamoja na Kristo. Yaani kwamba mimi naketi na Kristo. La sivyo, ina maana kwamba kama wachawi, ulimwengu wa giza, nimeuza, nimefanya uovu, nimefanya makosa, nimeinajisi ile ardhi, nchi hiyo itakuwa kwenye mamlaka ya shetani na vibaraka wa shetani wataitumia. Na wakikaa wao, lazima sisi tunakuwa duni, hatuna uwezo wa kufanya chochote. Haleluya, haleluya. Tutaangalia mfano kwenye Mwanzo sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 16 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nasoma: Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli. Kwa nini Yakobo alishangaa hivyo? Nikwambie kwa nini. Kwa sababu Yakobo babake alimwambia aende kwenye nchi yao akaoe binti, na katika safari ya kuondoka kwenda huko automatically alijikuta amelala mahali ambapo yule tulomsoma kule kwenye Mwanzo 12, Abraham, ina maana ni babu yake. Abraham alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo. Yakobo akiwa na safiri alipita mahali ambapo babu yake Abraham aliweka madhabahu huko nyuma, wala huyu hakujua. Ndio maana hapa nashtuka nasema, mimi sikujua. Inawezekana hii ni nyumba ya Mungu, inawezekana hapa ni lango la mbinguni. Mbona mahali hapa panatisha? Mbona mahali hapa panaogopesha? Pana nini? Labda tu kwa taarifa yako nisome huku juu ambapo aliona vitu vya ajabu. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 10, hii Mwanzo 28. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, juu ya nchi. Ngazi imesimamishwa juu ya wapi? Nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Huyu ni mjukuu. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenea upande wa mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tazama, mimi nipo pamoja na wewe, nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Sikia, huyu ni Yakobo babu yake akiwa amemtii Mungu. Aliposafiri, alipofika eneo hili la Beersheba, hapa mahali Mungu alipoongea naye, na yeye aliweka madhabahu. Miaka ikawa imepita na hakuna kumbukumbu lolote, lakini lile kumbukumbu kwenye ulimwengu wa roho lipo. Madhabahu ile ipo, lango la mbinguni lipo. Mjukuu wake aliposafiri akafika hapo hapo na akajikuta analala hapo hapo, na mbingu zikamfungukia, ngazi ikashuka, malaika wakashuka, na Mungu akashuka mwenyewe akasema nao. Lakini cha kufurahisha, Mungu anamwambia nitaenda na wewe, nitasafiri na wewe, nitakulinda wewe, nitakubarikia, nitahakikisha haupungukiwi chakula wala maji wala huonewi. Haleluya! Hili ni jambo jema sana. Sasa babu yako je, alipita wapi? Kwa waganga wangapi? Kwenye miungu mingapi? Akijenga madhabahu ya Mungu au alijenga madhabahu za miungu mingine? Hiyo madhabahu hizo leo ndipo hapo unajikuta umelala mahali ambapo ni lango la kuzimu. Unafikiri ikoje? Kuzimu inafunguka, majini yanashuka, yanapanda, mapepo yanapanda, mizimu inapanda na inakubana. Yakobo aliambiwa, mimi nitaenda na wewe, nitahakikisha unabarikiwa, nitahakikisha unafanikiwa, nitahakikisha nakulinda, nitahakikisha utakula, nitahakikisha hakuna kitu chochote kibaya kitakachokupata. Lakini fikiria majoka yakitoka, mizimu ikitoka, mashetani yakitoka, majini yakitoka, yanasemaje? Yanasema huendi popote, ufanikiwi popote, nahakikisha kwamba upenyi katika lolote na hautapata chochote, hauolewi, haufanikiwi kwenye hiyo ndoa. Unaingia kwenye ndoa, uingii kwenye ndoa, na ukiingia hauzai, na ukizaa hakuna kukua watoto. Ndivyo kazi za shetani, yeye ni kinyume chake. Lazima tuangalie hayo. Haleluya, haleluya. Huo ni mfano kwamba kumbe hata baba zetu walikopita, walipita wapi? Hao waliosafiri hao, hizo njia zao walizoziacha katika ulimwengu wa roho bado zipo, na hizo njia ndizo zinazotubananisha. Tunaposhuka katika dunia hii, tunapozaa au tunapozaliwa, Mungu huwa analeta na malaika wake ili kuhakikisha kwamba anatulinda, anatuongoza tuweze kutembea sawa sawa, kuhakikisha kwamba anatufanikisha. Lakini bahati mbaya tunazaliwa mahali ambapo mizimu ipo, majoka yapo, na yale yanahakikisha kwamba hakuna malaika wa Mungu, kwa sababu huyu anayezaliwa yuko kwenye himaya yetu, na kwa hiyo majoka, majini, manini yanahakikisha kwamba yanalinda yule mtu haendi katika kusudi la Mungu na halitimilizi ile kusudi, hafiki popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huo nao ni ufahamu kwa habari ya mwanamke, jinsi gani tunaweza tukasimama na kuhakikisha kwamba tunatembea katika ulimwengu wa roho wa safari zetu. Nyao zetu ziko kwa waganga, ilo kumbukumbu lipo. Nyao zetu ziko wapi? Kwenye mizimu. Nyao zetu ziko makaburini. Nyao zetu ziko wapi? Zikifanya nini? Au watoto wetu wako wapi? Hata wakati mwingine maunganiko ya shuleni, tumepeleka shule gani? Hiyo shule inamilikiwa na nani? Ufalme ni upi? Mamlaka ni ipi? Nguvu ni ipi? Tumewakabidhi mahali salama? Tumeuliza watoto tunawapeleka wapi? Hapo napo tunawapeleka mahali ambapo tukiwatoa huku yamkini warudi tena kama watoto, wanarudi wakiwa ni makopo, lakini nafsi zao zimebakia huko ambako waliachwa, wanarudi wakiwa vitu vingine. Tumewapeleka watoto wakiwa wazuri, lakini wanaporudi kwetu wale watoto wanakuwa tayari makahaba, wanakuwa tayari majambazi, watakuwa wengine ni mashoga, wengine ni wasagaji, wengine tabia hizi ambazo ni zinakuwa tena shida kwetu. Tulipowapeleka walienda wapi? Walikaa wapi? Wamekutana na nini? Safari yao ya elimu ikoje hata watoto wetu? Jina la Bwana libarikiwe. Safari za waume wetu wanaenda wapi? Huko nako wanakutana na nini? Kwa hiyo lazima sana kupita kwenye hizo safari ambazo kwa hizo lazima tujue kwamba kuna mahali tunatoka, kuna mahali tunatakiwa tufike, lakini pia hata huo mwisho wa safari yetu lazima tujue hivyo. Katika ulimwengu wa roho kuna mahali ambapo tunatakiwa tuwepo leo, tuko hapo. Kuna mahali tunatakiwa tufike, tumiliki, tunamiliki. Kuna mtu mwingine anafika mahali anafanya kazi, sio kama kazi mbaya, anafanya kazi na ina kipato kizuri, lakini mwisho wa yote anamaliza kazi hana chochote, hana popote pa kumiliki, hana hata jengo. Sio kingine, sio kingine, ile nchi yake imeshauzwa, nchi yake ya kumiliki imeshauzwa. Ile Walawi 25 pale anazungumza kwamba ile nchi lazima ikombolewe. Tumesoma mstari wa 23 kwamba haitauzwa kabisa kabisa, lakini 24 anasema mtaikomboa, mtaikomboa. Kwa hiyo kuna kuikomboa nchi yako mwenyewe, nchi ya watoto wako, wanatakiwa wawe wapi, wakimiliki nini? Hiyo nchi yao unaikomboa. Wanatakiwa wawe wapi, wakifanya kazi gani, katika umri upi? Nchi yao lazima uikomboe, ardhi yao lazima uikomboe, baraka zao, nchi ya ndoa zao, nchi ya kazi yao, nchi ya hatima yao na ya kwako mwenyewe. Mwanamke anasemaje kwenye Walawi 25:24? Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu.
Mtatoa ukombozi. Kwa mahali unapotakiwa kumiliki, natakiwa nimuone Mungu kuanzia hapo. Mahali ninapolala natakiwa nimuone Mungu kuanzia hapo. Kama sijamuona Mungu hapo, usizanie kwamba nitatoka kama hapa nina miungu mingine, nina majoka, nina majini, nina mapepo, nina wachawi. Hao ninapotoka hawataniacha nifike kufanikiwa. Hawatakubali nibarikiwe, maana wenyewe wako kinyume. Kwa hiyo ina maana kwamba malaika wa Mungu natakiwa nitoke na hapa nyumbani nilipo. Kwa lazima kitu cha kwanza kuhakikisha nilipo ni wapi, nimepakomboa, ni mali ya Bwana, ili malaika wawepo hapo, ili uso wa Mungu uwepo hapo, ili jina la Kristo liwepo hapo, na macho yake yawepo hapo daima. Bwana Yesu asifiwe. Kama anavyozungumza katika neno lake Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 hadi 16 kwamba kama mtatubia hizo njia zenu mbaya, zeni nitasikia, nitasamehe, nitaiponya, alafu macho yangu yatakuwepo hapo, moyo wangu utakuwepo hapo, ya? Na jina langu litakuwepo hapo. Kwa hiyo macho yake yakiwepo, moyo wake, jina lake likiwepo hapo, ina maana na malaika wako hapo, na nuru yake iko hapo. Kufanikiwa kunaanzia hapo. Siwezi nikatoka hapa nimeshanajisika, ni mchafu, na mapepo yamenizuia, yananizonga na nikwamisha, alafu nitajikuta baraka mahali fulani kule. No, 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 no. Natoka nazo hapa, maana tunaona Yakobo anaambiwa nitaenda na wewe kokote utaka kuenda, nitahakikisha na kufanikisha, utabarikiwa. Na ukisoma kama msomaji wa Biblia utaona kule mbele baada ya Yakobo kuwa ameshaoa na amebarikiwa kweli kweli, anarudi, Labani alimfuata alitaka amue. Kwenye Mwanzo 31 Mungu mwenyewe alimtokea akamwambia, ole wako, usiseme naye kwa neno baya wala kwa lolote, kwa sababu hiyo unyamaze kimya. Na Labani akamwambia kabisa, bahati yako Mungu wako amenionya leo usiku, akaniambia nisije nikakuzuru, nisije nikanena wewe kwa baya lolote. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kwa nini tunadhurika? Kwa nini watu wanatuzuru? Lakini pia tunaona hata wana wa Israeli wakati wanasafiri kwenye Hesabu 22, 23, 24, wakati huo Balaki aliomba mpaka akina Balaamu waje walaani angalau waweze kuwapiga, lakini wakaambiwa kwamba hawa watu wako na Mungu wao wenyewe na hakuna uchawi wala uganga ambao unaweza kuwapata. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunasafiri wapi? Baba zetu walikuwa wameshaweka nini? Tunasafiri wapi? Waliotangulia hapo wameweka nini? Wengine hata ardhi tunazonunua zimeshawekwa nini? Kwenye ardhi tunaoishi imewekwa nini? Kwenye ardhi au kwenye ofisi au kwenye nafasi labda ya kazi, ya cheo ninachokikalia, alotangulia alikaa akiwa na Mungu yupi? Alikaa akikalia kichwa cha mtu? Alikalia nyota ya mtu? Wewe unapokuja na Yesu wako, kitu cha kwanza lazima kwanza, Mungu ni Mungu mwenye wivu, lazima kwanza ukomboe pale ili ukae na Kristo. Tuangalie kwenye neno la Mungu, Waebrania sura ile ya 7 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 10. Anasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwamba huyu ni Lawi, anasema haikanushiki. Lawi alikuwepo kwenye viuno vya Ibrahim wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki, wakati Ibrahim anamtolea fungu la 10 Melkizedeki, wakati Melkizedeki anambariki Ibrahim, huyu Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Baraka alizobarikiwa Ibrahim, Lawi pia alikuwa kwenye viuno vyake alibarikiwa. Haleluya. Kwenye Mwanzo 19, kwa wewe msomaji wa Biblia unaona kwamba Ibrahim alienda kumsaidia ndugu yake Lutu kupigana, na alipopigana kule alitoka na mali nyingi, akarudi akiwa ameshinda, kwa sababu Bwana wake alikuwa pamoja naye, Mungu mwenyewe alikuwa pamoja naye, na yeye ndio Bwana wa vita. Kwa ile vita alishinda, akarudi na mali zote. Na alipokuja alienda akatoa fungu la 10, akakutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, akambariki sana, akasema na abarikiwe Ibrahim, abarikiwe sana na Mungu wa mbinguni. Na kwa baraka hizo leo Ibrahim akawa na mtoto Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa hawa akiwemo na Lawi. Lawi anaambiwa kwamba na yeye pia anapokea fungu la 10, baraka ambazo zinatokana na sijui ni babu, maana huyu sio babu tena, ni nyanya ambaye alitoa fungu la 10. Kwa lile fungu la 10 huyu naye Kizazi cha nne. Maana Mungu anasema anabariki, eh? Laana zinapatiliza mpaka kizazi cha nne. Kwa hiyo ni kizazi cha nne anapokea zile zile baraka ambazo Ibrahim alifanya. Kile kile ambacho kilipandwa na Ibrahim ndicho hicho anachopokea huyu Lawi leo, tena ni kizazi cha nne. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba katika safari yake huyu, wakati anasafiri mpaka anakutana na haya mambo, anapokea zile baraka, kizazi cha nne bado anaendelea kupokea, na Mungu anaangalia hicho na anaendelea kufanikisha. Haleluya, haleluya. Ndivyo hivyo tunapokuja pia upande wetu leo, kwamba naweza nikafika mahali yamkini hatua fulani ya ndoa, kwamba natakiwa sasa hivi niingie hatua fulani ya ndoa, hatua fulani ya kazi, hatua fulani ya kuinuliwa, hatua fulani ya kupandishwa viwango fulani, lakini ninakwama kwa sababu kuna mtu mmoja huko kizazi cha tatu, kizazi cha kwanza, kizazi cha nane aliboronga mahali fulani. Leo naingia nazuiliwa, zuio linasimama. Huyu hapa hawezi kuvuka hicho, hawezi kwenda hatua hiyo, hawezi kuingia kwenye baraka hizi, hawezi kumiliki hapa, hawezi kuwa hivi, hawezi kuvuka mipaka hii. Yamkini unatakiwa leo uwe Ulaya, unatakiwa uwe wapi, unatakiwa uwe hali gani, unatakiwa uwe bosi wapi. Kuna hicho kinainuka, hawezi hata ingia kwa sababu ya kile ambacho babu nyanya alikifanya mahali fulani, baba aliotangulia kwenye hiyo nafasi aliharibu. Tuombe. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, niko mbele zako, nasema asante Bwana, nasema asante Mfalme, nasema asante Mungu wa miungu, na kutukuza na kuinua na kushukuru toka kwenye kiti chako cha enzi. Nasimama mtumishi wako nikilibariki jina lako, maskani yako, kiti chako cha enzi, kwa ajili ya kila mwanamke, kwa ajili ya kila mzao wa mwanamke, hapo ambapo Bwana umempa neema ya kusikia na kuona, amesikia kutoka kwako, nchi yake yote ya kusafiri kwake na inua kwako, na hata ile ya kwangu, katika damu ya Yesu, kwa kuwa tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo, yeye ambaye ni njia ya kweli na uzima. Ninatubu, ninaomba katika jina la Yesu rehema na msamaha katika damu ya Yesu kwa habari ya njia zote mbovu, njia zote za upotofu, kwa maana imeandikwa katika Mithali 14:12, iko njia ionekana kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Ziko njia ambazo zina mauti. Njia hizo za mauti zimeendelea kuleta mauti kwenye roho, nafsi na mwili wa mwanamke na uzao wake, kwenye ndoa yake, kwenye uchumi, kwenye elimu, hata kwenye hatima yake, akaondoka hata kabla ya muda wake. Baba wa mbinguni, ninakusihi Mungu mwingi wa rehema, siombi maombi haya kwa sababu nina haki, lakini kwa sababu ya rehema na neema, na kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Baba, una ghairi mabaya, ghairi mabaya haya kwa ajili ya kila mmoja, na kwa jina lako katika damu ya Yesu, ukaiangalie njia yangu, ukaiangalie hatua zangu, ukaziangalie safari zangu na mtazamaji wangu na mwanamke mwenzangu na uzao wa mwanamke mwenzangu, popote pale safari yake inapoonekana, e Mungu wa miungu, ardhi yake, nchi yake imeuzwa kwa uovu wa aina yoyote, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, na hata hiyo nchi haijakombolewa bado inamilikiwa na majini, mapepo, mamizimu, mashetani, majoka, vinyamkela, ufalme wa giza, mamlaka ya kuzimu, utawala wa kuzimu. Yesu Kristo, mamlaka yako ikashuke katika damu ya Yesu. Mungu katazame hiyo safari ya kila mmoja mmoja kupitia mwili wa Kristo, kupitia kazi ya Kristo pale msalabani wa Galatia 3:13, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninapeleka damu iliyo hai yenye uhai wa Mungu, isiyo na hila, isiyo na waa, ili kuisafisha hiyo safari yote, njia zote, kwa damu ya Yesu Kristo. Agano jipya likawe juu yake. Ninamimina damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo. Agano hili likawe juu ya safari ya kila mmoja mmoja, na kuondoa kabisa agano la kwanza, na kuondoa uovu wake, mauti yake, uharibifu wake, laana zake, walali wake, maneno na kila utawala wa kuzimu. Ninauondolea mamlaka, ninaondolea uweza, ninaondoa nguvu, ninaondoa kwa damu ya Yesu mahali pake, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa moto wa Roho Mtakatifu ninawasha moto, ninaharibu, ninateketeza mapepo, majini, mizimu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ninayalipua kwa Yeremia 23:29.
Toeka, achia hiyo kwa jina la Yesu, hiyo ardhi yote, na ruhusu ufalme wa Mungu na uponyaji wa Roho Mtakatifu katika damu ya Yesu Kristo. Natangaza uzima na Mungu kaiponye hiyo nchi, na Bwana ukaketi ukamiliki, na kila ambaye Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, saa hii kwa jina la Yesu Kristo anaangalia hii na kwa imani akajiungamanisha. Kristo amejiungamanisha na mbingu zako kwa damu ya Yesu ya upatanisho, wa Efeso 2:13 na Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule sura ya 6 mstari wa 17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja, nami namuunganisha na ardhi yake na safari yake yote, ikapokea uzima, ikapokea uponyaji, ikawe nuruni, ikawe na uzima katika jina la Yesu. Na Bwana ukamiliki, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na Mungu kabariki na kuzidisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.